Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayyuhal mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala ta'atihi wa mutaba'ati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hakika tumejawa na furaha kukutanika hapa katika hafla hii ya walima ya harusi. Wallahi ni jambo la kheri, kama ashara dhalika Sheikhuna Abu Dhubea, kwa masalafi kukutana katika moja ya shughuli za ndugu zao na kuitikia mwito huu. Wallahi hili jambo ni katika mambo ambayo yusharu bil banani, huashiriwa kheri katika mambo yaliyokuwa mazuri. Jumla mimi sina dakika ngapi shehe? Dakika ngapi? 5. Mimi nataka niseme kidogo tu kwa sababu ya wakati tuliokuwa nao. Walima, kuna lengo kubwa kabisa la walima ni kile chakula. Sasa wakati tukianza kurefusha maneno hapa, inakuwaje sasa tunakwamisha zile shughuli mbalimbali za wenyeji. Walima asili yake mwanzo kuzungumzwa ni katika tukio la Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Abdurrahman bin Auf alipita akaja kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna, yeye ni mmoja katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Alipohamia Madina radhiyallahu ta'ala anhu, aliunganishwa pamoja na mmoja katika familia za Kiansar. Yule Ansari kama ada yao kwa kipindi hicho, akamwambia, bwana, nikukatie shamba, chukua ardhi kadha, na vile vile nitamwacha mmoja wake zangu, kisha baada ya hapo uje umuoe. Lakini Abdurrahman bin Aufi akamwambia yule bwana ya kwamba nioneshe soko, sokoni ni wapi? Wewe asubuhi nielekeze tu bwana, sokoni ni huku. Basi ilipofika asubuhi, Abdurrahman bin Aufi akaelekeza sokoni, akaenda sokoni, akawa yashtari wa yabii, ananunua na anauza. Mpaka jioni akarejea kule kwa mwenyeji wake akiwa na masurufu mengi tu, ambapo kuashiria kwamba katika shughuli yake aliyoifanya hapo sokoni alipata faida. Akaanza hivyo kidogo kidogo, hata mbuyu ulianza mchicha, mpaka baadaye ya kuhesabika ni miongoni mwa matajiri wa kisahaba katika Makureishi. Hivyo ndivyo walivyokuwa katika mji wa Maka kabla ya kuhama, na hivyo hivyo baada ya kuhamia Madina. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wakitumia mali zao kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Akawa ni mmoja wa masahaba 10 ambao wao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwabashiria pepo.
Tembea ala wajhi al-ardh, lakini wakihesabiwa kwamba hawa ni watu wa peponi kwa shahada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Kwa haifai kumuayini mtu kwamba fulani ni mtu wa peponi isipokuwa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Hivyo hivyo moto, hivyo hivyo, isipokuwa kwa dalili kwamba tunakatia fulani ni mtu wa peponi, kwamba Abdurrahman bin Auf min ahli aljanna. Kwa nini? Kwa dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama wengine ambao hawakutajwa na dalili za moja kwa moja, basi wanaingia katika ile jumla yote ya Waislamu. Siku hiyo Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsalimia, Mtume sallallahu alayhi wasallama faraa athara sufra fi wajhihi, akaona alama ya kama rangi rangi za njano, kwa maana ile mambo makeup katika lugha za leo. Akamuuliza Bwana Mtume salama, akamuuliza Abdurrahman bin Auf, akamwambia ma hadha ya Abdurrahman, ni nini hiki? Mbona unaonekana kwamba uso wako umeathirika na vitu na rangi rangi, una nini? Faqala Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, inni tazawwajtu, mimi nimeoa. Inni tazawwajtu imra'atan, nimeoa ala wazni nawatin min dhahabin. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, fabarakallahu laka aulim walau bishaa. Kajibu akasema, hakika yangu mimi nimemuoa mwanamke mmoja na mahari niliyotoa ni takriban ni kipimo cha dhahabu, kwani nimempa dhahabu, ni dhahabu kiasi kadhaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia vile akamwambia, fabarakallahu lak, Allah akubariki wewe. Basi si hivyo tu, au limu walau bishaa, fanya walima japo kwa kuchinja mbuzi na ukawaita watu waje wale katika walima huo. Hadithi hii ni hadithi muttafaqun alayhi, kwa maana ameitoa al-Imam al-Bukhari fi sahihi na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Maulama wameifanya hadithi hii kuwa ndiyo asli ya masala ya walima. Kwanza kupatikana kwake fi sahihaini, ndani ya sahihi mbili. Hivyo hivyo ikiwa ni kisa, kuwa ni tukio la kisa lilomuhusu mmoja katika masahaba ambaye ni Abdurrahman bin Aufi. Si hivyo tu, vile vile yale maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile amri aliyompa ikimwambia aulimu walau bisha, basi fanya walima japo kwa kuchinja mbuzi, ambapo ametoa maelekezo, ametumia fi'lu amri, ikionekana kwamba hii yadullu ala al-ujub, inaonesha juu ya uwajibu wa jambo hili kwa yule ambaye aliyokuwa na saa wa makdara, aliyekuwa na upana wa riziki na uwezo, basi imekuwa ni jambo la lazima kwa mtu huyo kufanya walima walau bishaa, ambapo maulama waliosimamia kwamba kuwa ni wajibu kwa kauli hii na kauli zingine, na iwe wengine wakaona hii kwamba ni sunnatun muakkada, ni jambo la sunna, sunna ambayo imekokotezwa zaidi, imesisitizwa zaidi. Walakini wasahihi fi ma narahu annahu wajib, kwamba katika kile ambacho sisi tunachokiona katika kauli hizi mbili kwamba jambo hili ni jambo la wajibu kwa yule mtu ambaye alikuwa na istitaa fi dhalika, na hiyo ndiyo mwenendo wa salafuna salih. Hakuna salafu ambaye yeye alifaa alioa akufanya walima isipokuwa yule labda alikuwa ana uwezo. Hivyo hivyo katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema aulim walau bishaa. Je, kiwango cha chini kabisa cha kufanya walima ni kuchinja mbuzi ndio cha mwisho, au kuna kiwango kingine kinaweza kupatikana? Wasahihu kwamba hiki sio kiwango cha mwisho, kwamba ndio kiwango kidogo zaidi, la. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja hadithi zingine zikionyesha kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya nini? Alipooa wakeze alifanya walima ambao haukuwa walima wa mbuzi. Alifanya walima wengine kwamba kile kiasi alichoweka Bwana Mtume salama kilikuwa ni mudaini, ni vibaba viwili vya tende, akaviweka akawaita watu wakala.
Kuonyesha kwamba almuhimu kipatikane kiasi cha kualika watu wakala baadhi ya watu na wakashiba, basi huo utakuwa ni walima ukiwa umetanguliwa na nia. Hivyo hivyo imethibiti hadithi ikisimuliwa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ikisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha, kwa mmoja wenu atakapoalikwa katika walima, basi falyatiha, na aitikie mwito huo, aende katika walima huo, ikiashiria juu ya ule wajibu wa kujibu mwaliko walima, ikiwa mtu kwamba ana nafasi ya kufanya hivyo. Wa akhraja aidan al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, idha daa ahadukum akhahu, basi pindi mmoja wenu atakapomwalika ndugu yake katika walima huo, falyujib ursan kana au ghairiha, ikiwa ni walima chakula hicho cha walima wa harusi au ikawa chakula cha walima wa kitu kingine, kwamba mtu akamwalika ndugu yake katika chakula, basi mtu huyo aliyoalikwa anapasa ajibu mwito huo. Alfuqaha katika kuelezea sasa juu ya kujibu hii, wakagawanya ad-da'wa ila qismaini, mialiko ya aina mbili, kwamba kuna mwaliko amatan wa jumla na mwaliko khasa. Wa jumla, mfano mtu akasimama msikitini akatangaza kwamba jamani, ndugu zangu, mimi siku fulani nina walima hapa, basi nawaomba nyote kwa pamoja muhudhurie, tushirikiane hapa katika walima huo. Basi kuhudhuria katika walima huu imekuwa ni amrun masnunun. Ama ikiwa ni khaswa, ina maana kwa leo kwamba amekupigia simu au amekuandikia message au amekufuata, bwana fulani fulani, mimi nina kadha, vijana wangu au mimi mwenyewe kwa siku fulani tutakuwa na walima, wataoa siku fulani na siku fulani itakuwa ni walima, kwa tunaomba na uhudhurie. Basi hii ni khasa, hii inakuwa ni wajibu ala al-a'yan, ni lazima kuhudhuria mwaliko huu kwa yule ambaye aliyepewa khasa. Ama wale wa jumla, basi yule mwenye nafasi atahudhuria, yule asiyekuwa na nafasi. Ama huu wa khasa, mtu ambaye hana nafasi ya kuhudhuria, yeye itampasa kumtaarifu yule ndugu yake kwa bwana, mimi nina dharura kadha na kadha, sitoweza kuhudhuria. Asiwe tu anyamaza, asihudhurie baadaye akanyamaza, la, bali kwanza atoe ule udhuru wake na ile sababu, amwambie yule ndugu yake aliyemwalika kwamba hivi ni vigawanyo viwili katika masala ya walima ambayo alfuqaha wa madhhab wamefanya nini, wamebainisha kuhusu ule uwajibu wa kuitikia mwaliko wa walima, kwamba wa kwanza ni mwaliko hasa, huyu yule aliyoalikwa mwaliko hasa, basi huyu ni wajibu kwake yeye kufanya nini? Kuhudhuria kwa iz adilla. Ama mwaliko ama imetangazwa kwenye vyombo vya habari mathalan, kwenye uwezo mkubwa zaidi, au ndio misikitini au mashaba dhalik, basi yule atakayekwenda kuhudhuria katika walima huo itakuwa ala babi istihbab, na katika milango ya kwamba jambo hilo ni jambo mustahabu alaihi, juu ya mtu huyo. Hivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoa miongozo sasa mingine kuhusu watu ambao wanaandaa walima, mtu ambaye ana sababu kuweka walima. Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu inda al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sharru at-ta'ami ta'amul walimati. Anasema sharru ta'am, shari ya chakula ni chakula cha walima, yamnauha man yatiha, chakula ambacho kinazuia yule mwenye anawazuia wale ambao wenye haja ya kukielekea chakula hiko, sawa. Wayud'a ilaiha man yati man yaabaha, na wanaalikwa katika chakula hicho wale ambao wao hawana haja. Kwa maana ikawa katika walima huo mtu akaalika watu wenye uwezo tu, akawaacha labda majirani zake, jamaa zake ambao hawana uwezo, masakin walfuqara, watu wamechoka, akawaacha akachagua watu kadha kadha kadha, kama vile mwaliko wa nyumbani kwake. Basi hiyo inahesabiwa kama ni sharru taam. Maana yake nini?
Maana yake kwamba mtu anapoalika katika walima achanganye watu wa rika zote na kariba zote, na hivyo hivyo watu wenye uwezo wa kila aina awachanganye wale jamaa zake na wale rafiki zake, asichague aina fulani akawaalika aina wengine aka la, ikawa watu wamehudhuria katika walima wanaonekana kwamba ni tujar, wafanya biashara ambao pesa zinapita mikononi mwao. Ukiangalia watu wa aina nyingine wasiokuwa na chochote hawapo kabisa. Kwa hiyo hiki Mtume sallallahu alayhi wasallam laqaba kwamba sharru ta'am, kwamba hii ni chakula cha shar. Na hawa watakapokuja mara nyingi watagusagusa tu, huyo atatiliwa kidogo upawa mmoja, finyango moja ya nyama, au nusu, anawekewa robo kuku, sababu kata kidogo tunatosha, ili mradi ile ada ameifanya, amehudhuria na hivyo hivyo amekula japo kidogo. Lakini wale watu ambao wataalikwa akifika watajaza zile sahani, na ikaonekana alhamdulillah leo mimi kule nitaenda mimi na watoto wangu wote twendeni, itakuwa jambo la kheri. Na ikifika hata ikiwezekana kwamba vipaja 10 vyote viweke hapa na vyote vitashirikiwa, hawa wakae kwa pembeni, basi hiyo ni sharru walima ambaye yakulu nabii sallallahu alayhi wasallam yamnauha man yatiha wa yud'a ilaiha man yaabaha wa man lam yujib da'wa faqad asa Allah wa rasulah. Nafahamuni ya kwamba na yule ambaye hajaitikia mwaliko pindi alipoalikwa, basi mtu huyu anakuwa amemwasi Allah na kumwasi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana mwanzo tukasema kwamba tunaona tunaenda kwamba kujibu walima ni jambo la wajibu kwa yule ambaye atakayealikwa mwaliko hasa, ni wajibu kwake, na mtu ambaye hajahudhuria baada ya mwaliko huo, basi wa mtu huyo anahesabiwa kwamba ni athimun, amekwenda kinyume wa khalafa amra rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Wa minhu man lam yujib da'wa faqad asa Allaha wa rasulahu. Alhadithu akhrajahu al-Imam Muslim. Hivyo hivyo maulama wameweka vidhibiti katika kujibu dawa, kujibu mwaliko. Ikiwa mwaliko huo ndani yake inategemewa kuwa na munkari, hapa watu wanagawanywa katika sehemu kuu mbili, kwamba kuna mwaliko, kuna walima, lakini kule kwa walima kuna makasida, kuna miziki, kuna mapicha wa mashaba dhalika. Basi hapo yeye atakuwa na watu watagawanyika katika sehemu mbili. Yule ambaye atakayekuwa na uwezo, anahisi kwamba yeye akihudhuria katika shughuli hiyo anaweza akaenda akayakataza hayo, na wale huenda wakakatazika kwa kauli yake, basi huyu ni wajibu yeye aende, ili akifika kule aende akaondoe yuzilul munkara, akaondoe munkar. Ama yule ambaye anaona bwana, mimi hata nikienda sina uwezo ya kuyaondoa yale jinsi yalivyo, basi mtu huyo asiende. Na ikiwa wote wao wawili, watu wa sampuli mbili wamefika katika eneo husika, kuna munkari huyu, ina maana ule munkari ameukutia hapo, hakutarajia kama kutakuwa na munkar, basi afanye muhawala wa kuzuia kuongea na wale wenyewe, waandalizwe shughuli yao, waondoe yale mambo, weke kubali fabia neema, watu wakae waendelee kusubiria chakula cha walima. Ama wakikataa, basi wainuke na waende zao, wamwachie shughuli yake. Le, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukimbia munkar, sababu ya kukimbia munkar. Kwa haifai kuhudhuria katika shughuli za nini? Katika shughuli za munkar. Hilo jambo ni jambo ambalo maarufu na maalum. Sio kama mtu una njaa ukaona bwana huo munkari wao, mimi nina njaa bwana, huo mchezo ni inapita pilau hapa na biriani, ndio iache huyo mziki, unajua na wenyewe. Sisi tuletee mzigo hapa tufanye mambo yetu ondoke. Ondoka katika munkar, haifai kukaa katika maeneo ya munkar, kwa sababu wamenasihiwa watu, wameelekezwa, lakini wenyewe wakaamua kuendelea na ule utaratibu wao waliofanya, basi ni kuachia katika utaratibu huo na watu kuondoka, ikiwa ni nini? Ikiwa ni kemeo na fundisho na nasaha kwa yule aliyefanya, na hivyo hivyo kwa mtu mwingine yoyote aliyehudhuria akaona hali ile. Ina maana itakapokuja kipindi kingine, kama mtu ataandaa walima, hatofanya yale, sababu anajua kabisa nikifanya hawa watu nilioalika hawatokuja, na kama walikuwa wamekuja kabla, kisha tukaweka yale mambo, hawa watu watainuka, wataenda zao. Kwa hiyo itakuwa ile lengo na ile makusudio hajafanya nini, ile lengo na makusudio Hayajapatikana. Kwa hiyo itakuwa ni ujumbe, itakuwa ni risala kwa watu wengine, na ni nasaha, kwa sababu kwamba dini yetu hii ni dini ya kupeana nasaha. Nadhani haya yatoshe, isipokuwa kuna kitu ndani kizindue, kuna kitu nikizindue ila katika swala hili la walima. Yatoshe dalili hizi na maneno haya, kama yaqulun khairul kalami ma qalla wa dalla.